Naweza mama yako na baba yako ndio watakujua na wale unaibanga kuku zao.
So unasema haters waliarisha.
Bwana, KIMBIKIMBI mpaka akakuwa mwanasi.
Mpaka anaenda Kangundo Road kufagia.
Nampigia simu ashiki. Nampigia simu ashiki. KIMBIKIMBI mimi KIMBIKIMBI anashika simu yangu alafu ananiuliza ni nani?
Na amekusema.
Na ananisema Songa. Hadi niko na state mingi nini? Ati mawazo nini mawazo gani tena? Kwenda napata kijana ndugu yetu anafagia Kangundo Road. Ati Songa ule kubali kweli nimekubali ameenda.
Ameenda.
Nani ameenda? Demu wa Facebook ameenda baba. Nikamwambia bwana na sasa pale imetushinda bwana.
Kwa nini?
Tukubali tu ameenda.
Ameenda.
Wacha if you cannot defeat them join them. Mimi nilisha join them. KIMBIKIMBI wacha baki kwa opposition peke yake. Mimi nimeingia kwa serikali ya demu wa Facebook na Obinna.
Ndio vile.
Kwanza nataka nimwambie mafans wote wakuje kibao, wakuje kama dhambi, kama mchanga.
Kwa mchana.
Naona? Wasubscribe, wafanye kila kitu.
Wafanye kila kitu.
Wasimame na sisi, sisi pia tutasimama na mafans. Tusimame na demu wa Facebook, wasimame na Kennedy Songa Songa Obinna, wasimame na Kenya na tupendane. Na wakuje na watuombee each other. Mambo ya wivu tuachana nayo, mambo ya roho mbaya nini, ukiona mwenzaka Mungu anamsaidia kidogo, umeanza kuongea mbaya, tuachana nayo na tupendane.
Kabisa.
Mafans, saa hii sasa leo hii nitaachilia namba yangu, ule mtu anataka kusimama na mimi, mdomo ikope, na namba yangu 24/7 itafanya kazi ya kabisa, ya WhatsApp, ya M-Pesa, kila kitu.
Asimame na Songa Songa. Kabisa. Itakuwa inacheza hapo chini.
Wengine ndio wananitusi oh.
Ya WhatsApp vipi? Na ulisema ulipigwa Kayole ukanyang'anywa simu. Kwani ushapata simu?
Ah, lakini umejua siwezi kosa.
Kuna hii simu hakuna WhatsApp bwana, acha kutudanganya.
Simu ilienda wapi?
Hii iko na WhatsApp.
Ah, hii ndiyo iko baba. Umejua
Sasa uko na mafans wa majuu watakupata aje?
ama fans majuu nitapata fan moja asimame na mimi.
Watakupata aje na uko na simu kama hii?
Watapata huyu.
Watanipigia
Sawa.
Watakupigia, watapigia huyu. Alafu watasema leo hii Songa Songa pia atumie Tecno.
Kabisa.
Na ni hii katululu ni aje from today.
Kabisa.
Najua from today going onwards tatumia katululu, itakuweka tu ya M-Pesa.
Ya M-Pesa tu.
Lile ya kuongea na mafans, mafans watanibaia.
Kabisa.
Kabisa, na nataka before the end of this week mtu mmoja peke yake ameshanibaia simu.
Kabisa. Juu unafanya kazi nzuri sana.
Bwana, mimi silali usiku na mchana. Silali.
Kwanza tukianza kabisa, tuliona kwamba kuna siku ulizungumza hapa sana mambo mazito sana kuhusiana na ile video ya My Woman ya Oga Obinna. Ukaweza kuambia Oga Obinna kwamba asijaribu kutoa My Woman final, na tumeona hapo juzi Oga ameweza kutangaza kwamba My Woman hataweka final. Juu already mshampea bibi. Maybe wewe unaweza zungumza vipi about it?
Bwana, hiyo ndio the reason why nimesema mimi usiku na mchana nilikuwa naomba. Naomba Mungu mpaka leo hii. Na Mungu ilalangi Kayole. Unaona? Mungu ako kila mahali. Obinna, nilimwambia Obinna, ukiacha demu wa Facebook, sijui my woman, tumesha kupea bibi. Mambo ya my woman, mambo ya my nini. Mimi I don't want to ski to hear hiyo mambo ya human nini. Demu wa Facebook ako pale. Mama Obinna, nilisema Obinna ndiye ako na bahati kuliko kila mtu kwa hii dunia.
Kabisa.
Obinna na Joseph, the father of Messiah. Hao ndio watu wawili peke yake nimewapata dem wa virgin dunia mzima.
Dunia mzima.
Hiyo ni breaking news eh.
Hey, Obinna ndiye anafuata Joseph.
Kwa hivyo hata wewe kupata demu wako akiwa virgin.
Ah, mimi sikupata mtu virgin bwana. I'm telling you the truth bwana. Ule alianza kucheza hiyo mchezo kitambo.
Lakini Oga alipata mtoto mbichi akatoka karatasi.
Lakini Oga alipata mtoto mbichi. Bwana hajawahi onekana. Inaona tu maji peke yake ndio inarudisha. Maji peke yake. Maji peke na hewa kidogo tu. Lakini binadamu Obinna haki bwana, wengine wanaangukianga bwana.
Maria.
Haki wengine wanaangukianga kwa hii dunia.
So Obinna aliangukiwa.
Na Yesu Kristo peke yake, Baba ya Yesu Kristo, hao ndio walipata watu virgin.
So unajaribu kusema wewe uliangukiwa lakini Obinna aliangukia.
Mimi niliangukiwa but nimevumilia.
Umevumilia.
Lakini Obinna pia ameangukia. But hata Joseph aliangukia akavumilia.
Kabisa.
Obinna pia amevumilia, lakini bwana ndio upate demu virgin kwa hii dunia.
Ni ngumu.
Ai, demu wa Facebook peke yake. Hata imeshinda Cristiano Ronaldo, alipata mtu ameshafanywa. Ikashinda Messi, mtu alishafanywa. Hata wale wa politics wakubwa wakubwa hapa Kenya, I don't want to mention their name, walishafanywa. Lakini demu wa Facebook, bwana alikuwa na gonjwa Obinna bwana. Yaani hajawahi bwana, mtoto kimbichi ba.
Bikira.
Bikira bwana. Kwa Kizungu anasema virgin girl.
Kabisa.
Virgin land.
So umesema kwamba maombi yenu iliweza kufikia na pia mkawacha kuharisha. Juu ulituambia mlikuwa mnaharisha na ile kipindi ya Oga ile My Woman. I hope saa hii waharishi.
Tulikuwa Umejua watu wakifanya mtihani ujui result na unaweza kuwa mtu clever sana lakini uli confused na kitu kidogo.
Eh, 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 eh,
Umechukua namba 2, umechukua namba 4, umeweka namba 5.
Mm.
Sasa umejua hizi vitu utapata wrong zote.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tulikuwa tunahara.
eh.
Mimi nilikuwa nimekonda, nilisema ile siku Obinna atakata tu hiyo kipindi hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo siku navaa short, nimevaa short leo.
Mm.
Hii ni
Umevaa
Mm, ni kweli, ni kweli, eh.
jeans na denim half coat.
kabisa.
Hii ni denim.
Eh.
Nilisema nitavaa na leo nimefanya vile hivyo.
Eh.
Juu ya furaha.
Ya furaha mbaya sana. Na nataka leo mafans lazima waniwekeka kitu niende nikule naye choma pale.
Mm.
Eh,
Juu hata kuhara nimeacha ba.
Wapee namba. Eh.
umeacha kuharisha.
Hata si mimi peke yangu. Kimbikimbi yeye ataproceed kuhara juu.
Eh, juu ameacha My Woman kutembea.
Yeye maombi Mungu yake, Mungu hajawahi jibu maombi yake.
Eh,
Tena sijui wanaomba kondoo sijui.
Eh, eh. Unasema maombi ya kimbikimbi
yeye atazidi kuhara
Mungu kimbikimbi yeye bado ataproceed kufagia barabara huko nini?
imejibiwa.
Huko Kangundo Road.
Kangundo na kuvaa pamba.
Mm.
Na kuvaa pampers na hizo makofia zingine zinakaa hizi kisu, yeye ni mkora. Anavaa kofia inakaa hivi ona.
Eh.
I mean overall najua.
Eh.
Eh,
Sisi tunasikia poa bwana.
Ah, ah.
unasikia poa.
Msichana ameenda.
Mm.
Ameenda.
Wacha kae huko afagia. Hiyo barabara anafagia tutakuja kucross na demo Facebook.
Mm.
Tutamwangalia kwa umbali, lakini tutamweka mtu atachunga mang'ombe pale nyumbani.
Eh,
Mm.
uko serious?
We are serious, yeye amekataa ku collaborate.
Eh.
Una resist na una nguvu.
So maybe unaweza eleza vipi Oga Obinna kwa yeye kutoa ile My Woman final, maybe unaweza mcongratulate vipi hapo?
Nilimwambia Obinna congratulations for kutoa hiyo kitu.
Mm. Mm.
Nilimwambia Obinna namba 1.
Mm.
Mama wa demu wa Facebook anamjua, baba yake anamjua.
Mm. Mm.
Angedisappoint huyu msichana, angedisappoint Wajaluo, Waluya, Kenya mzima, mafans, hata baba ya demu wa Facebook na mimi mwenyewe angedisappoint.
Mm. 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 Mm.
Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Ameamua tu kudisappoint song nani Kimbikimbi.
Kimbi, mtu mmoja hata ukidisappoint, kwani umedisappoint Kenya mzima?
Yeye na Nyako.
Yeye na Nyako, kimbikimbi aoe Nyako. Enda oe Nyako wafanye naye harusi huko.
By the way wanaingiana, wanaendana sana.
Kimbikimbi na Nyako hawana huko.
Eh.
Ah, pale hawezi.
Lakini si Kimbikimbi atapigwa na songa songa, Kimbikimbi atapigwa na Nyako.
Eh.
Kimbikimbi ni mbaya.
Eh.
Mm.
Ah, usimuone hivyo. Huyu
Eh.
Eh, juu Nyako matusi yenyewe ni moto.
kanaona kafumpi yule. Hata kwa hizi manyumba tunatusiwa na tumevumilia.
Eh.
Kwani kuna mahali inaenda nganywe.
So avumilie tu Nyako.
Vumilia Nyako tumekupea. Na kwanza kuna watoto wangapi?
Eh.
Wewe so long as unaitwa baba.
Mm.
Vumilia.
Hiyo ndio muhimu.
Sasa nataka kumwambia Obinna, Obinna congratulations kwa kutoa hiyo kitu.
Eh. Eh. Eh.
Sisi ungeproceed na hii kitu, tungetoa hii mambo ya channel yako ilikuwa na nibo ati my human.
Mm. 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 Mm.
Mpaka kuna wengine sijui mama county sijui nini alikuwa na eti nini. Yeye alikuja anasema ni nyofu nyofu.
Mm.
Eh.
Mm.
Bwana sai Obinna demu wa Facebook.
Mm. Mm.
Na very soon najua tutaenda Kisumu.
Mm.
Hiyo inakuja baadaye.
Mm.
But Obinna demu wa Facebook, huyo ndiye mtoto nataka tukae naye, tushikilie na mkono mbili, usipigana. Watu wakikosana kwa nyumba ni kuongea tu.
Kabisa.
Hakuna mahali watu wakosana.
Mm.
Watu wanakosana hata kukasirika.
Mm. Mm.
Hata John the father of Jesus alikasirika. Masaa Mary alimwambia, aligundua Mary ako pregnant.
Mm. Mm.
Alikasirika.
Mm.
Mpaka Angel Gabriel akakuja akamwambia hiyo pregnancy ya binadamu, hiyo ni Mungu mwenyewe ameweka hapo.
Mm.
Ndiye akakuja akakuwa sober.
Mm. Mm.
But sasa nataka kumwambia Obinna congratulations kwa kutoa hiyo My Woman. Hata hiyo process uko naye ya kutafutia nani bibi.
PK Salasya.
Mm.
PK Salasya, nilisema Kayole ndio wasichana wanapatikana wale wanaweza kaa.
Eh. Kwa hivyo Salasya akuje Kayole.
Moso hapa bunge kwa Jacaranda. Palasia akuja hapa Jacaranda, niko na wasichana wengi sana na wako soko.
Eh.
Na kwani Salasya hajui kukatia ama nini?
Ajui kukatia ni mtu wale watu bwana, tunataka utupee wa leaders wasichana.
Eh.
Salasya pia kuja chukue moja hapa kwa bunge.
Na imagine ako na pesa yenye anaweza hata nunua msichana.
Aache kupea bebi wa bebi kazi ngumu.
Kwani huyo jamaa shida iko wapi?
Bwana, unaweza kuwa na msichana lakini pande ile.
Eh.
Oh, I don't want to mention wanaume tumia akili.
Ama lazima hata ama tumtafutie Masai.
Si Masai watu wa bunge hapa tu wako na dawa ya kienyeji.
Kama huko haifanyi. Eh.
Oh, Peter Salasya Obinna, wacha mambo ya kwenda mbali, hata naenda kutafuta wale wasichana wako na matako, wako na wao ni maji maji na wao ni mashetani.
Mm.
Eh.
Mm.
Utapea Salasya shetani kitu fanye.
Mm.
Kuja hapa Jacaranda kuna dem jua imeshapiga, dem na kienyeji tena yeye kupata mtu vaje ni ngumu.
Na ni kienyeji. Eh.
Mm.
Wewe straight na I don't want to cheat Mr. Salasya. Atapata ule amesha kuwa na mtu ngapi? Moja. Mtu ameonjwa mara moja ni the same na mtu virgin. Yule aliingia pale hakufanya kazi ya alifanya tu kupiga pe na kaachana naye. Salasya akaingia hapo ni sawa. Mwambie Obinna Jacaranda kuna wasichana wengi sana. Si ati wako soko tunauza watu. Hiyo biashara ya wasichana tupigi. Tunataka kumpea tu kama semeji.
Kama shemeji.
Ama demu wa Facebook, wewe saa hii sasa chunga bibi yako.
Chunga kabisa.
Obinna akienda nataka demu wa Facebook. Obinna asioge na maji baridi, inaleta pneumonia. Ikuwa jua inawaka maji, weka tu sawa maji moto. Obinna aoge na maji moto, akikuja towel ya white. Mtoto afanyie pudding.
Amfunike.
Mtoto akule vizuri.
Kabisa.
Samaki. Furaha hiyo watu bwana TV pia. Bwana, bwana hiyo ndoa bwana ingekuwa yako.
Hiyo ndoa ni tamu.
Ingekuwa yako.
Hata mimi nimekubali.
Bwana sasa ungekuwa hata hii box yako ungenyoa kipara.
Angenyoa kipara.
Ni ukweli.
Okay, tumeona hapo juzi Oga Obinna aliweza kuinvite media na sisi kama wana media tulikuwa tunashangaa sana. Mbona Oga ameweza kuitisha media akiweza tu kutoka Kitale show, na wengi walikuwa wanajiuliza maswali kwa nini ameitisha media, lakini tulifika pale tuliona tulipigwa na surprise kubwa sana. Tukaona bebi wa bebi ameweza kubaiwa gari. Wewe kama fan wa demu wa Facebook, maybe ilikufikia ukiwa wapi na ilikufikia na ukachukua action gani after wewe kuona tu hiyo gari demu wa Facebook akiweza kuilalia hapo mbele?
Bwana, nyota ya mtu ni nyota ya mtu. Umejua bahati ya mtu ni yake. Huyo msichana ni msichana ametoka tu hapa juzi juzi hapa akaongea, Mungu akamjalia. Leo hii anatembea akikaa chini. Mimi nataka hata next year akuwe na TX. Mimi namuombea aende. Wale nyako alikuwa na mtusi. Sasa hakuna gari yake. Obinna amefanya kila kitu. Ye, umejua sasa wakienda out itakuwa aje? Demu wa Facebook ako mbele, Obinna ako hapa.
Obinna nyuma.
Sasa nataka number plate. Bwana umejua kama una yani ile kitu uko naye one day one day Mungu atakusaidia. Kusema tu kweli Mungu anajibu maombi. Nakumbuka kuna clip ingine huyu msichana alifake hiyo kitu akasema, hii number plate iliandikwa demu wa Facebook. Kweli ama si kweli? Akamwambia KIMBIKIMBI anakaa Jacaranda na sweatpant moja akikomba ya shilingi 10.
Yenye imeraruka hapo chini.
Yenye imeruka hapo nyuma. Unaona? Na demu wa Facebook alichukua pepa akafunika naye number plate akaandika pale demu wa Facebook. Saa hii you are free. Andika hiyo number plate demu wa Facebook, wale wasichana wanataka Obinna waare.
Waare.
Waare na hata wajinyonge.
Andika baby wa baby Oga.
Andika baby wa baby, nyuma ikuwe baby wa baby, mbele demu wa Facebook.
Demu wa Facebook.
Na picha Obinna kubwa. Kwanza mimi niko na mchoraji hapa Kenya nini? Na ule anafanya kazi mzuri. Kuna kitu inakuja iko kwa store iko kwa jikoni inakuja.
Inapikwa.
Ya demu Facebook na Obinna. Na hapo from hapa Jacaranda na watu wataona. Kuna mchoraji niko naye. Anataka yani ameamua kuchora demu wa Facebook na Obinna.
Umeamua kuwachora.
Kutoka chini hadi juu.
Na simuongeze pia watoto wake.
Bwana, ile siku ya watoto pia inakuja bwana.
Inakuja.
Hiyo ni vitu bwana, wacha kumention vitu zingine. Unajua Kenya watu walali. Watu wanaenda kuuchawi usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Wanaweza kuenda watu waanze mambo ya la hii rogangi. Iwezi rogo ama inasemanga jina Kiswahili.
Hawezi roga.
Hawezi roga. Hii roga ka hii rogangi ama rogangi ama
Hairogeki, hairogeki.
Hairogeki.
rogoke ayo sema.
Hairogeki.
Hairogeki.
Rogeki. Hii ya dema vetu hilo.
Unasema na by the way kuna watu waliahirisha venye waliona wamepea demu wa Facebook gari, mahaters waliahirisha.
Sisi ni nylons bwana. Kimbikimbi. One of them ni KIMBIKIMBI. Ya tatu ni ya pili ni Nyako.
Nyako.
Nyako aliara. Ana kazi yake osa vyombo jamani.
Watatu ndio pia tunaona anaitwa Titus Mutua pia.
Titus Mutua na ule alikuwa ule msanii wa huku wa Kakamega.
Na kijana kengine wa Kakamega ule alipinga hiyo ni.
Ule local artist.
Ule alipinga local artist. Mwambie kama anataka kujulikana akuja hapa Jacaranda pigwe mara mingi na atajulikana. Lakini bila kushikwa, anadhani kujulikana ni kitu rahisi. Naweza mama yako na baba yako ndio watakujua na wale unaibanga kuku zao.
So unasema haters waliahirisha.
Bwana, KIMBIKIMBI mpaka akakuwa mwanasi.
Mpaka anaenda Kangundo Road kufagia.
Nampigia simu ashiki. Nampigia simu ashiki. KIMBIKIMBI mimi KIMBIKIMBI anashika simu yangu alafu ananiuliza ni nani?
Na amekusema.
Na ananisema song.
Ati niko na state mingi nini? Ati mawazo nini mawazo gani tena? Kwenda napata kijana ndugu yetu anafagia Kangundo. Ati Songa ule kubali kweli nimekubali ameenda.
Ameenda.
Nani ameenda? Demu wa Facebook ameenda baba. Nikamwambia bwana na sasa pale imetushinda bwana.
Kwa nini?
Mm.
Tukubali tu ameenda.
Ameenda.
Wacha if you cannot defeat them join them. Mimi nilisha join them.
Mm. Mm.
KIMBIKIMBI wacha baki kwa opposition peke yake. Mimi nimeingia kwa serikali ya demu wa Facebook na Obinna.
Ndio Obinna.
Mimi ni opposition haina pesa.
Eh.
Wacha nikae hivyo. Hata saa hii naachilia namba.
Eh. Eh.
Na tukitoka hapo ilikuwa hapa nyama.
Mm.
Nyama.
Mm.
Na huwezi gawia KIMBIKIMBI kidogo nyama.
Huwezi kuja kunioje nitoke bwana. Ili mpaka ile siku atakuja kwa hii government ajue aseme mbele ya Mungu, mimi nimedecide kusupport Obinna na demu wa Facebook nimeacha, lakini kama baada anakufa kinini kikondoo hiyo, wacha kufa kikondoo peke yake.
Mm.
Akikunywa uji power beside
Akikujua ujipawa bisende huko unatafuta nguvu na una manzi. Amanzi yake ni nani?
yako.
Wanapigana na kede juu ya nani?
Mm.
Na
Juu ya peti.
Mm.
Keti. Na wewe bado unapenda huyu demu. Kila saa unamtaja, unamtaja
Ah, peti na peti,
Mm.
taja.
peti na peti, KIMBIKIMBI na kede ni class moja.
Mm. Mm.
Na Nyako pia.
Mimi na Nyako sasa watu wanne ni reso mbili tu mbili.
Mm.
Reso tu tu tu. KIMBIKIMBI cross chukua Nyako, kede chukua binani. Nini peti mao. Waende naye, wasae naye watoto kichwa kubwa kubwa na sorambani kama sisi.
Lakini aliacha kukojoa.
Peti bado anakojoa.
Wapi anakojoa wapi?
Juzi alikuja hapa Jacaranda kinuka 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 makojoa.
Anakojoa wapi?
Anakojoa kwa malasi ya KIMBIKIMBI.
Lakini niliambiwa ulikataliwa na huyo msichana.
Astaki mambo ya mtu. Mtu anakojoa unaweka kwa nyumba aje?
Na ni yeye ndiye alikuwa anapiga sana demu wa Facebook sana.
Alikuwa anatamani yeye pia awekwe kwa baby. A baby gani? Angekojoa kwa malasi za Obinna maza. Bwana mimi niko na vile sababu toa picha yake kikojoa.
Toa kwani.
Ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Nitoe.
Sitoe.
Hii simu ndio sina. Mafans nunue simu bana.
Waletee hiyo video.
Siwezi kuwa na mafans wengi na niko na tukatululu bana.
Kuna remote.
Nilipigwa kwa barabara wakaenda simu yangu, mimi sikunyonge hata pombe.
Watu wanasema uko na remote, si simu.
Wanitusi tu lakini najua kureceive.
Eh.
Demu wa Facebook ananipiganga hapa anasema semeji huko, chukua kama 200 hapo. Nachukua. Kwani anatumanga kwa laini yako?
Ah.
Kwa laini yako.
Hajaituma.
Mm.
So by the way tumeona Oga Obinna ameweza kutoa tarehe ya kwenda homecoming yake Kisumu.
Kisumu.
Mm.
Na tuliona tangu juzi demu wa Facebook bado anashinda huko Kisumu. Maybe wewe kama wewe diehard ama Songa Songa unaweza comment vipi hapo?
Mafans kwanza wananilipia fare naenda Kisumu live.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mpigo.
Bwana mimi nataka tufike Kisumu pale.
Mm.
Tupeleke demu Dunga Beach.
Mm.
Atoe manguo tu kidogo tu hivyo.
Mm.
Akiingia pale Obinna ako nyuma yake anasema kweli mali nakula peke yangu.
Mm.
Nasema tu vile ulibarikiwa baba. Samaki mbichi.
Ehe.
Samaki kubwa kuliko ile tulipea Ruto. Demu wa Facebook atakula. Watu wa Kisumu tunakuja tarehe 9 ama tarehe ngapi?
Tarehe 9, tarehe 9.
Sema wasikie.
Tarehe 9 tunakuja, kimbia pale madfun.com uweze kubuy your ticket. Tunakuja kwa mpigo zaidi na Songa Songa atakuwa mbele.
Tunakuja hapo.
Sema. We unaenda?
Ndaenda tarehe 9
Na kudoubt. Tarehe 9 mwezi wa
mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Kennedy Songa Songa demu wa Facebook na Obinna na Eric Omondi.
Eric Omondi.
One by one mpaka Kisumu Chieng Liet.
Priscinda pia inasemekana
Pa Priscinda.
Mambo ni live.
Priscinda atakuwa.
Mambo ni live, mambo imechemuka Kisumu bana. Wajaluo wote bana tukuje na samaki na ng'ombe kila kitu.
Mm.
Atola, Arega nini? One by one mpaka Kisumu.
Ulisema mtampea ile samaki kubwa mlipea.
Kuliko ile ya Ruto.
Eh.
Demu wa Facebook tuwezi compare na Ruto.
Na nani atabeba hiyo samaki?
Samaki pale KIMBIKIMBI anaweza weka sumu kwa samaki.
Kimbikimbi.
Anaweza kachukua
KIMBIKIMBI anaweza sumu kwa samaki. Demu wa Facebook aenda aanze mambo ya kusikia tumbo.
Nasikia.
Pale tunataka mtu tumetrust. Ule brother ya Obinna ndiye anabeba samaki.
Eh. Eh.
Kwa hiyo Leslie.
Mimi niko nyuma yake kama bodyguard ya samaki mpaka
Eh.
Hiyo brother yake.
kwa gari.
Eh.
Umesema bro Oga ndiye abebe samaki.
Anabeba samaki na kiti Songa Songa nyuma yake kama bodyguard ya samaki mpaka kwa gari.
Eh. Eh.
Panga gari.
Mm.
Obinna bado ako pale anaangalia bwana, umejua bwana environment ya Kisumu iko sawa. Yampeleka mpaka Lake Victoria Dunga Beach pale.
Eh.
Waende kwa Luangni Hotel pale.
Mm.
Wakule omena furahi omena ya supu.
Mm.
Umejua Mkamba kulange omena ya supu. Lakini omena ya supu bwana, omena ya supu, omena ya supu.
Atakula ya Ukambani hakuna omena.
Bwana, tumeangukiwa.
Eh.
Mmeangukiwa.
Bwana, ile Yesu alikuwa kabila gani? Hujui?
Yes, alikuwa kabila gani?
Haleluya.
Si Mjaluo.
Eh.
Kiama sema haleluya.
Ule baba ya Yesu bwana, Obinna na baba ya Yesu peke yake watu wawili bwana.
Sema Joseph.
Jaluo Joseph na Obinna.
Eh.
Joseph, si Joseph.
Angalia huyu umbwa. Nasema ule baba ya the father of Messiah and Obinna.
Eh.
Obinna the Oga, Obinna the Simba, Obinna the Sibuor, Obinna the Joey, Obinna the Joey, Obinna the top, Obinna you are the only one.
Eh. Nga, bila the top. Eh.
Umepata virgin.
Mm.
You are the only one in Luoland.
Amepata virgin.
Imepata virgin.
Mm.
Ilishinda hata baba.
Mm.
Hata baba ilishinda.
Usiulize swali.
Mm.
Hiyo nimeongea wake wa mama fans wasisikii.
Na by the way ametueleza kwamba ataalika baba na pia mke wa Raila Amolo Odinga ambaye ni Ida.
Baba sasa hii kuna shughuli mingi hizo tutaongea baadaye.
Mm. Mm.
Lakini hii da mama, enda upe mtoto blessing bwana.
Mm. Mm.
Ametuambia atakuwa mamake.
Enda upe mtoto blessing. Tunataka mtoto kaingia tu pale. Obinna mtoto ukichukua after Kisumu ni harusi.
Mm. Mm.
Kwa mpigo.
Bwana mtu hatutaki kwa harusi ni kimbikimbi. Pastor anaweza kuuliza, umejua wanauliza, sasa nani yako na maneno kimbikimbi abebe mkono.
Abebe mkono.
Hey, aseme huyu alikuwa bibi yangu. Ya, na alisa kula na pastor.
Eh.
Bwana umejua amekata harusi bwana.
Akata.
Tena tunarudi ground.
So itabidi mdunge sindano ya kulala hiyo siku.
Kimbikimbi hiyo siku kama hizo dungwa sindano ya kilala, yeye anafungiwa kwa mlango.
Kwa mlango.
Anabaki Nairobi. Harusi kama ni ngumu, harusi nafanya Lebanon.
Eh.
Mahali hawezi enda.
Mahali hawezi enda, akuli kwa macho, ataona tu kwa mtandao.
Eh.
Juu umejua wanapeanga watu nafasi. Ati nani ako na maneno Catholic sana sana. Kama umejua uko na kitu inaweza fanya demo wa Facebook na Obinna sifanye harusi, leta.
Eh.
Siku ya kwanza wametangaza, ya pili, ya tatu, kimbikimbi.
Mm.
Mimi niko na kitu, niko na evidence. Huyu alikuwa bibi yangu. No, mimi nitasema kimbikimbi ulishindwa live. Ulishindwa.